Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati ligi ikiwa kwenye mzunguko wa tatu na Dar es Salaam Young Africans ikiwa imevuna pointi 7 baada ya kushinda michezo miwili na kutoka sare moja, mchambuzi maarufu wa soka nchini Mwalimu Alex Kashasha ameweka wazi kwamba Yanga itanoga na kutisha sana msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Licha ya kwamba katika michezo yake mitatu Yanga hawakupata ushindi mkubwa, Mwalimu Kashasha amesema muunganiko utakapokuwa sawa katika timu hiyo ya wananchi ambayo ina wageni wengi, basi hakuna atakayeweza kuwazuia, maana watakuwa moto kweli kweli. Mwalimu Kashasha alisema kwamba Yanga na kikosi kizuri sana, isipokuwa wachezaji hawajazoeana tu, na wakizoeana shughuli itakuwa pevu kweli kweli. Yanga wana kikosi kizuri sana isipokuwa hawajazoeana. Binafsi nadhani wakishazoeana watakuwa moto wa kuotea mbali, tofauti na msimu uliopita. Ukiangalia kikosi cha msimu huu kina wachezaji wazuri tena wenye uzoefu mkubwa kama kina Tonombe Mukoko, Tuisila Kisinda, Yacouba Songne, Michael Sarpong, Haruna Niyonzima na Feitoto. Nadhani wakielewana vizuri mashabiki wao watafurahi. Kilichopo kwa sasa waendelee kumpa kocha wao muda akijenge vizuri, maana yeye bado ni mgeni. Akishamaliza kazi hiyo ya kuwaweka wachezaji pamoja, kitakachofuata itakuwa ni burudani ya kutosha, alisema Mwalimu Alex Kashasha. Wakati huo huo, kikosi cha Yanga kipo kwenye mazoezi makali kuhakikisha wanazoa pointi zote tatu muhimu mbele ya Mtibwa Sugar, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro mwishoni mwa wiki hii. Meneja wa kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans Hafidh Saleh amesema, sisi tupo kamili, maandalizi yanakwenda vizuri na muda wowote kuanzia Ijumaa tutawafuata Mtibwa Sugar. Tunajua kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini tumejiandaa vizuri kufanya kama kile tulichokifanya dhidi ya Kagera Sugar, alisema Hafidh Saleh. Yanga wapo katika mwendelezo wa kucheza na timu zinazozalisha sukari nchini. Hii ni baada ya kumaliza mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar, Yanga wakishinda goli 1-0 na goli pekee likifungwa na Tonombe Mukoko. Sasa wanataka kuizabua tena Mtibwa Sugar ambayo imejaza vipaji vikubwa vya wazawa ambao nao sasa wapo moto kweli kweli. Michezo ya Yanga katika uwanja wa Jamhuri dhidi ya Mtibwa Sugar mara zote huwa migumu kwa Yanga. Je, safari hii watapata urahisi? Dakika 90 ndizo zitakazosema mwisho wa wiki hii. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.